Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji 10, ambapo orodha hii ni ya wale wachezaji ambao wamefanya vizuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara ndani ya msimu hapa mpaka sasa tunavyoongea. Ifahamike tunashuhudia baadhi ya timu kwa sasa zikifanya vizuri, lakini ndani ya hizo timu basi kuna vijana ama kuna wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko wachezaji wengine pale wanapopata nafasi ya kucheza uwanjani. Kwa hiyo ndani ya Top 5 Media siku ya leo tutakwenda kukuambia orodha ya wachezaji 10 bora kunako Ligi Kuu Tanzania Bara almaarufu kama Ligi Kuu ya NBC, ambapo tukienda kuanzia kwa upande mwingine tunazishuhudia timu 16 zikishiriki ligi hii. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndani ya timu 16 basi kila timu ina wachezaji 11 11. Sasa hii ndiyo baadhi ama hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao wamefanya vizuri mpaka sasa katika Ligi Kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, nenda eneo la comments ka comments. Kwa upande wako unaishabikia timu gani na unampenda mchezaji gani kunako Ligi Kuu Tanzania Bara? Alafu dondosha maoni yako hapo chini, wewe unaifuatilia timu yako ukiwa maeneo gani, na kama bado hujalike, embu like video hii ili tuende sawa. Tukienda kuanzia nafasi ya 10, mchezaji bora kwa sasa katika Ligi Kuu ya NBC ni Pape Ousmane Sakho, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Senegali, ambapo mchezaji huyu tunaona anacheza eneo la pembeni, yani winga mshambuliaji, ana kasi, anapiga makombora yani mashuti, na ni mchezaji ambaye amehusika kwa zaidi ya mabao 6 ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa tunavyoongea, na ameweza kutengeneza nafasi za magoli yani assist. Kwa hiyo hii inamfanya kukamata nafasi ya 10 kwa orodha ya wachezaji bora kunako Ligi Kuu ya NBC. Na nafasi ya 9 inakamatwa na Ayubu Ruben Lyanga. Ayubu Lyanga ni mchezaji ama ni winga mshambuliaji kutokea katika klabu ya Azam akiwa ni raia wa Tanzania. Ayubu Ruben Lyanga, tunaona mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kufunga na kutengeneza nafasi anapokuwa uwanjani. Ayubu Lyanga anakamata nafasi ya 9 kwa orodha ya wachezaji 10 kunako Ligi Kuu ya NBC. Nafasi ya 8 inakamatwa na fubeki wa pembeni wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo tunamshuhudia beki huyu ni miongoni mwa mabeki ambao wanapandisha mashambulizi na ametengeneza nafasi nyingi za mabao msimu huu. Kwa hiyo inamfanya kukamata nafasi ya 8 kwa orodha ya wachezaji bora kunako Ligi Kuu ya NBC. Na nafasi ya 7 inakamatwa na James Akaminko. James Akaminko ni raia wa Ghana. Mchezaji huyu tunaona anacheza eneo la kiungo mkabaji kunako klabu ya Azam Football Club. James Akaminko amekuwa muhimili mkubwa wa kuunganisha timu kutoka chini kwenda mbele. Kwa hiyo inamfanya James Akaminko kukamata nafasi ya 7 kwa orodha ya wachezaji bora kunako Ligi Kuu ya NBC. Na nafasi ya 6 inakamatwa na Stephane Aziz Ki. Huu ni kiungo mshambuliaji kutokea kule Burkina Faso ambaye anakipiga ndani ya klabu ya soka Yanga. Tunavyoongea mpaka sasa amehusika kufunga mabao mawili kunako Ligi Kuu ya NBC, lakini amekuwa mwiba na anatengeneza nafasi za mabao. Mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini anamfanya Stephane Aziz Ki kukamata nafasi ya 6 kati ya wachezaji 10 kunako Ligi Kuu ya NBC. Na nafasi ya 5 ni Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Mchezaji huyu tunaona mpaka sasa tunapoongea hajapana timu kutokana na mgogoro na klabu yake Yanga, lakini ndani ya msimu mchezaji huyu tunaona amefanya mabalaa makubwa sana ikiwamo kufunga magoli yenye muhimu ndani ya kikosi cha Yanga. Pale Yanga walipokuwa wakikwama kupata pointi 3, basi Feisal alikuwa akiibuka na kuiokoa Yanga kuondoka na alama. Inamfanya Feisal kukamata nafasi ya 5 kwa orodha ya wachezaji 10 bora kunako Ligi Kuu ya NBC. Lakini nafasi ya 4 inakamatwa na Moses Phiri. Moses Phiri ni mshambuliaji mpya wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, raia wa Zambia. Tunaona ameweza kufunga magoli 11, lakini injury imemweka nje, lakini bado mchezaji huyu ana umuhimu mkubwa na anafanya poa. Kwa hiyo inamfanya Moses Phiri kukamata nafasi ya 4 kwa orodha ya wachezaji bora kunako Ligi Kuu ya NBC. Na nafasi ya 3 ni Saido Ntibazonkiza, miongoni mwa wachezaji ambaye anacheza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, raia wa Burundi.
Saido Ntibazonkiza amefunga na kutengeneza nafasi za mabao, inamfanya mchezaji huyu kukamata nafasi ya tatu kwa orodha ya wachezaji bora kunako ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya pili ni Fiston Mayele, mshambuliaji wa Yanga kutokea Kongo. Tunaona mpaka sasa ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao. Fiston Mayele ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, na inamfanyia kukamata nafasi ya pili kwa orodha ya wachezaji bora kunako ligi kuu ya NBC. Na nafasi ya kwanza ni mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Triple C ni mchezaji wa Simba ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli na ni mtulivu anapokuwa uwanjani, basi inamfanya Chama kukamata nafasi ya kwanza kwa orodha ya wachezaji bora ndani ya ligi kuu ya NBC. Hiyo ndiyo orodha kamili. Nenda eneo la comments ka comment katika wachezaji hawa 10, nani amestahili kuingia na nani hakustahili kuingia, na je, kwa upande wako ni mchezaji gani unamkubali kati ya hawa? Asante, bye bye.